Lazima mawalii walisimamie ndoa iozeshwe na aliyekuwa walii au yule atakayekuwa amepewa idhni. Fankihuhunna biidhni ahlihin, waoweni wanawake kwa idhni ya mawalii wao. Mwanamke hawezi kujiozesha mwenyewe, wala hawezi kutafuta walii huko pembeni kwamba utakuwa walii wewe, la. Na auliya wale mawalii wamepangwa katika sheria ya Kiislamu kwa daraja. Namba moja ni huyu, na sharti za mawalii ni hizi. Walii ili awe walii lazima awe na sifa hizi. Akikosa sifa hizi uwalii wahama kwake, au kama huyu wa kwanza hayupo basi anayefuata. Umewekwa katika daraja. Akitoka huyu anakuja huyu, akitoka huyu anakuja huyu, hivyo hivyo. Na wakati mwingine mawalii wanaweza kulingana kwa daraja yao. Je, ukitokea mvutano, sheria yasemaje? Imewekwa utaratibu pia. Huyu aozesha, yule asema hapana, mimi siitambui ndoa hiyo. Mtu anaweza akaona katika wakati mmoja ana walii zaidi ya mmoja na wote daraja zao sawa, kama kuwa yeye ana makaka wake wengi, binti na kaka zake wengi, haangalii huyu mkubwa, huyu mdogo, huyu kadhaa, wote daraja yao moja wale. Sasa mmoja anasema hapana, mwingine anasema au huyu aozeshe, mwingine anasema hapana, huyu si kufu yake, mimi siitambui ndoa hiyo. Sheria imeweka utaratibu katika mambo haya. Alhasil, sheria ya Kiislamu imepatiliza ndoa kutoka mwanzo kabisa, watu wataka kuiendea ile ndoa, imeweka utaratibu kwa umeweka mawali.